Watu wa kike wanatuwakilisha kimataifa kwa hakuna hata mmoja. Hakuna, hakuna cha Zuchu, hakuna cha Nandy, hakuna cha nani, hakuna cha nani. Huwezi kuniambia eti Zuchu anaweza akafanya ngoma na Lil Wayne. Kitu ambacho uongo. Huwezi kusema eti Nandy anaweza akafanya ngoma na Young Thug. Mtu anataka grade A kwa grade A mwenzie, viumane. Lakini natamani wao nao pia wapambane waende kule. Hawa watu wa kike wa Zuchu anafanya vizuri, apambane naye Zuchu, unajilipua tu kudadadeki Zuchu, piga hapa ngoma na nani huyu nani Nicki Minaj au Lady nani sio anaitwa yule Lady Gaga, si mwingine anaitwa nani yule na Cardi B si Cardi nani yule, unga naye yule
Lady Gaga.
Sasa kwa Zuchu kuna mashabiki walisema Ayra Starr tu wanamshinda.
unataka.
Huyu wa kwetu hapa.
Ndio maana nimesemaje kujilipua tu. Sio nataka tuende international, lakini nenda Nigeria iguse baba.
Hivi kwa nini wasanii wetu hawa zile collaboration ambazo zinakuwa ngumu kuzifanya, akiona maneno yanakuwa mengi, badala ya kwenda kufanya kazi atataka aende akapige naye picha aonekane kama kuna project, lakini miaka inakatika hamna kitu.
Ile juzi walikuwa pamoja.
Tuliona kwa Mondi na Wizkid mpaka leo mwaka wa sita tangia Wizkid amekuja hapa, sijui wa nne huko kimya.
Yaani hiyo inakuwa kidogo utaratibu ya nini tunasema sisi ni utaratibu wa management yenyewe. Ya, kwa sasa hivi wasanii wa hapa kwenda kupiga picha na msanii yoyote wa nje ni kawaida kwamba mtu atakuwa mimi artist mwenzio sasa atakwamba show me your YouTube, I want to see your shows, kumuonesha okay, show me your Instagram, I want to see your followers. Akiona pale aona okay. Okay, yeah, huyu ana kitu, hata nikipiga naye picha it's okay, itaenda viral kwa sababu ana watu wa kutosha na YouTube show zake. Unapokuja katika mfumo wa kusema eti mnataka mkae mfanye ngoma, hiyo ni shughuli nyingine pevu. Hapo nataka kujilipua kweli kweli. Fanya kitu kiende duniani, utaona dunia yenyewe inavyokuitikia. Wale wakubwa ambao unawatamani utashangaa wenyewe wanakuambia tunahitaji, si kama Mondi tu yule dogo mwenyewe sikaomba mwenyewe akanipigia remix naye. Kaona yes. Yule mwingine alinivimbia, huyu competitor yake mimi napita naye. Si umeelewa? Kwa hiyo naye kapita na competitor wake. Sababu Brown yule ndo competitor wake yule. Umeelewa? Kwa hiyo mtu ukitokea fursa itumie. Siseme ukachoka uko Ulaya sijui hamjui sasa no. Yaani wewe fanya naye tu, jilipue. Si umeelewa? Maana kama dogo yule wa Kifaransa yule aloimba nyimbo ya Corazon na Lil Wayne. Ile Corazon. Dogo salijilipua. Kutana naye bwana bro, mimi nakuelewa. Mimi bro na ngoma yangu hii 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 hii. Wiza mza maswali mawili tu. I want to see your followers. Haya, I want to see your YouTube shows. Haya. Una uhakika unaweza kufanya na mimi ngoma? Ndio, sawa. Unaweza kulipa kiasi hiki? Ndio, haya, hiki cha kufanyia audio tu. Video unaweza ukanivesha? Ndio. Unaweza ukanipa kiasi hiki cha video? Ndio. Unaweza ukanigharamia usafiri mimi na timu yangu hivi hivi? Ndio. Poa. Tuisikie hiyo nyimbo. Aliitoa ile namba moja ile. Ambaye nataka tufanye hii. Kaisikiliza akaona poa. Mimi hapa hapa ingiza mzigo hapa hapa. Doka toa mzigo Bangkok akamishia kwa meneja, meneja ngoma kaenda Bangkok wamesaini pale fresh fresh. Njoo studio kwangu hapa. Umeona bwana? Welcome to Universal Studio hapa. Kaingia pale, haya chukueni nyimbo yake mwekeni kurekebisheni kidogo tu, haya bwana tajiri pita.
Corazon.
Tajiri akapita kamnyoosha mtoto kama vile hajalipwa. Wewe uliona ile nyimbo ile?
Corazon noma.
Alivyoinyoosha mle na verse hiyo kapiga. Maneno machache tu mle kaongea. Mwisho kapiga oba. Kwisha.
Na by the way kweli ngoma iliuza sana.
Iliuza dogo yake alirudisha na malipo yale. Na dogo tukamzidi kumjua dunia. Mimi nilivyoona ile Corazon nimeona remix tu. Ndo nikajua pale kama dogo kumbe naye mwanamuziki. Kaimba na Lil Wayne. Ukiweza ku afford una afford tu. Wanapatikanika wale. Wanataka kuniambia mtu mbona dogo wa Kongo kampata Mondi? Yule dogo aloimba na Mondi ule nyimbo mpaka ikafikisha viewers si milioni 100.
Enos.
NSB.
Sasa alikuja akajitoa kwa Mondi, bwana bro mimi na nyimbo hii hapa nataka tupige. Mondi akampa utaratibu ule ule, yaani utaratibu ni ule ule unaoweka udongo ndio utaratibu wa kuweka mashada. Vile vile tu kwenye video, audio si itakuwa ya kwako, video itakuwa ya kwangu, hivi hivi, uko fresh dogo.
Ondoke.
Mbia Mondi kapita kama kishada.
Sawa sawa.
Shughuli kama imeisha.
Kwa hiyo Zuchu inashindikana nini collab na Ayra Starr?
Kwa pamoja juzi tu hapa sijui Zanzibar.
Sawa. Kumwalika mtu sio kufanya naye kazi. Tunakuja kwenye swala zima la mchele baba. Mchele vipi? Ah, kwani mialiko mbona mialiko kawaida tu.
Au
Yaani umenialika nimekuja, mimi sitaka kutembea, ndo utanitembeza wapi? Zanzibar, Kilimanjaro ndio, mbuga za nyama, tutajirekodi ma video nini safi, tutajipiga mapicha, maliza bana mdogo wangu fresh fresh.
Maisha.
Mimi na International Airport Mwalimu Nyerere Kibati kwetu. Nimekuja kurelax. Sijaja kikazi. Unataka tufanye kazi? Weka mchele mezani.
sio unafanya hivi?
Tusomane.
Mambo ya sisi una kimkono na kiminyia hivi eti oh.
Tunahesabu kwa ndani.
Afu blow na wenzetu hawadaga utaratibu huo. Weka mpunga.
Okay.
Namba zisome huku. Digiti zije za kutosha huku, digiti zisome bankwa.
Sawa sawa.
Alafu twende mzigoni. Umepata faida, umepata hasara wewe. Na ngoma ikienda viral kama kawaida kwenye show yangu napiga verse yangu.
Sahihi kabisa. Sawa, Brother Niva, wiki kadhaa nyuma hapa kulionyesha kuna sintofahamu kati ya mdogo wako Zuchu. Mara kadhaa tukifanya interview naye unasemaga Zuchu mdogo wangu sipendi kumzungumzia, sisi ni familia alijakopa na nini.
Pendi. Pendi, mbona juzi kati nilizungumza bi mkubwa kanipiga tusi.
Ila kama ila sasa
Sitaki mimi.
yeah, sasa natumai pia hupendezwi pia kuona labda anazungumza vibaya mara nyingine kwa sababu ni ndugu yako. Kilitokea kile na Juma Lokole kidogo ikawa mizozano mara baada ya Diamond kwenye ile tamthilia Young Famous Africa anavyoigiza vile yuko na Demu Fantana na nini, watu wakawa wanamsema sana Zuchu na watu wakawa wanasema Juma Lokole kama anamshadidia sana Zuchu ili aumie fulani hivi. Ukiwa kama kaka yake pia kuna namna pia nakuumizaga hiyo.
Kuumia unaumia ndugu ndugu tu. Kuumia naumia, kwa nini siumie sasa? Niko kuzungumza ndo sitaki. Kuumia naumia sasa ndugu ndugu tu. Kuumia mimi naumia. Muda mwingine unatamani hata watu wakamate wapige vitasa, unafanyaje sasa? Ndugu ndugu tu. Wafikia hata Zuchu akisikia mimi nimeatakiwa na kitu fulani sasa ataumia hata kama hawezi kuna, lakini atapiga simu kwenye familia tu. Kwa jamani vipi mbona imekuwa hivi hivi hivi. Anaweza kumuuliza hata Danuru. Danuru bana vipi huku mbona? Aunty Nuru vipi huku mbona kuna hiki hiki hiki, au akampigia simu hata bi mkubwa. Bana ma vipi huko mbona anasikia hivi hivi hivi. Kwa ndugu ndugu tu. Yaani vitu vingine hivi mimi sipendaki kuvizungumza. Sasa unajua kuna mipaka tayari tushajiwekea sasa.
Kwani kwa bi mkubwa kilitokea nini?
Ah, we acha tu. Kaisema pua yangu.
Malkia wa Mipasho alisema
Ah, kanichamba pua yangu tu bi mkubwa. Kaambia muangalie vile pua kubwa basi. Ndo anavyonichanaga hivyo. Kuisha ndo haya mambo ambayo Michael Jackson alifanya mpaka akaenda kutengeneza pua. Mimi bi mkubwa anataka kunifanya mimi nikatengeneze pua nikachonge sasa na mimi. Maana Michael Jackson alikuwa anasema kwa babake.
Baba Levo mbona hajachonga?
Ah, sasa Baba Levo ule si wenyewe washazoea ndo kule kuna AC kali. Wakaenda Baba Levo sehemu ya kichumba kama hiki. Waone kama watapata hewa. Watamtimua wenyewe ili hewa iingie. Baba Levo akivuta anavuta tani 7 ule. 7. Yaani Baba Levo akiwa anavuta pumzi kuingia ndani. Pumzi ikiwa inatoka kwanza akasema kuna kimbunga kinapiga huko nje. Miti yote inafanya kwa sababu ya mpua aliokuwa nao Baba Levo. Ah, Baba Levo anapua bwana. Baba Levo tulikutana naye yule, tulikutana airport pale Mwalimu Nyerere pale. Yeye alikuwa anashuka, sisi tulikuwa tunaondoka ile. Sisi tulikuwa tunaondoka, yeye ndo ameshuka. Likaja hilo hanagwa hilo, akaona dakika sifuri tu mapafu ya kama vile mtu mwenye limoni anapumua kwa shida nini. Kumbe ndo muda huo kashuka pale sasa anashangwe kaivuta hewa yote ya airport pale. Yote kaivuta yani iko sasa ndo anavoshusha hivi wewe. Piki piki acha zinze kuanguka pale, mateksi yanasogea hivi ngamba Baba Levo. Acha mwanangu.
bali pikipiki
Yani akiwa anapumua sasa unapumua sasa akiwa anaishusha. Unaweza ukasema kuna tsunami baharini huko. Baba Levo anapua wewe unaambia mimi napua. Baba Levo.
familia hii
Wewe. Ndio hata Mwijaku anajifanya anagombanaga na Baba Levo muda mwingi kwa sababu Mwijaku kipua chake si kama kinukta, anakosaga hewa. Maana kagana distance kubwa. Nyinyi mkifanya na interview hampatagi shida.
Ila ukimuunya nani Mwijaku kutumia brand ya Harmonize kwenye ile ngoma yake mpya, alafu Harmonize hajahusika ngoma ya Mwijaku.
Chunguzeni. Ah, mimi bwana kwa nimeshangazwa na Mwijaku kuimba. Yaani sio kutumia tu ile plan. Ile familia bwana, tutafanyaje sasa?
cha paka
Ile familia ile. Sasa mimi namzungumziaje mtu familia yule kigeugeu. Mimi nachopendaga tu nyumba yake ile nzuri sana. Ukiwa nje nyumba unaona kwa chini, ukiwa ndani nje unapoona kwa jua. Kwa hiyo sana nichanganya gorofa yake, ila nzuri nyumba yake.
ukiwa kwa nje
Nyumba unaiona kwa chini. Ukiwa ndani ule uzio, juu huko ndo unaona kuna manyasi. Kosa na hisi maji yakinyesha, mvua ikija kubwa. Sasa kwa hakika jitahidi, nyumba nzuri sana. Tuachane unafiki, nyumba yake nzuri. Imekaa hivi kaa moja. Pale haiwezi kuanguka, labda ipomoke. Haiwezi kuanguka. Sikachukua ule mlima nikaenda sana ule mlima hivi. Bondeni. Pazuri. Parking ndo ana. Sasa pale gari kwa Mwijaku gari usipoweka hand brake kubwa ukaweka na jiwe, asubuhi unaikuta hapo kwa majirani.
Mbona pako flat kama
Shauri lako. Kile kifusi cha kule chini kinabomonyoka, si fundi katengeneza kulingana na hela alivyolipwa.
bilioni.
Bilioni imetumika pale, si ya mdomo.
Ema, shukrani sana my brother, mazoezi uanze kaka.
Ah, bwana, mazoezi ya nini? Acha mwili uje. Ushaenda hospitali kuona watu walivyokonda huko.
Alafu nimekumbuka jambo moja. Hivi sanaa sasa hivi imekuwa ina pesa sana, maana sasa hivi comedians kila wiki kanunua gari mpya nani. Kesho comedian mwingine kanunua gari. Kesho sasa hivi sanaa inalipa sana eh?
Inalipa hata sana mikopo ya YouTube. YouTube dada, je, mikopo ipo.
Kuna wachekeshaji wengine hawa mbona sioni hata kama wana YouTube zao ni hivyo.
Ah, sasa wao wakiwa wanatembea unawaonaje?
Wanatembea kivipi?
Wakitembea unawaonaje? Walonunua magari, yani utembeaji wao, wakitembea kwa miguu unawaonaje? Sio kanigombanisha na watu.
Yaani utembeaji wao kunabadilika au?
Ah, yani wakitembea unawaonaje? Oh, hisi kama kuna kauto.
Ah, brother baba.
Ah.
Kuna kanamna. Watu wanajipata bwana. Sasa hivi sanaa labda ina pesa sana labda.
Wajipata ndio. Baba we, dunia ina siri nzito hii.
Eh?
Mdogo wangu, dunia ina siri. Dunia ina siri. Mdogo wangu, dunia ina siri. Oh. Mimi ninapokaa mbele za watu najisifu mimi mwanaume. Mimi najisifugi mimi mwanaume. Wewe ukitaka kujua mimi najisifu kwa nini najisifu mimi mwanaume, wewe uliza hata wanawake waliopita nao. Lakini kuna washikaji ukiwaona wanavyovimba hivi na nini, waulize madem zao. Wanawake wana siri, wanawake wavumilivu wewe. Wana siri nzito tu. Wewe angalia utembeaji wao tu.
Kwa wanaomiliki magari wachekeshaji tu tunawaangalia.
Waangalie na wakishuka kwenye gari utembeaji wao.
Kuna namna.
Utanielewa tu. Ukiwa una D2 D3 huwezi kunielewa.
Shukrani sana baba.
Ah, karibu tena, si umekuja kunigombanisha.
Na mimi nataka nijue tu labda sanaa sasa hivi.
Mimi friji langu bovu. Sana kulipa nalipa ndio.
Sasa hivi maokoto mengi.
Ndio. Lakini wewe angalie tu hata uongeaji wao. Vitu havijifichi ujue. Angalia utembeaji wao, akikaa mwangalie uongeaji wake, hata kama akicheka mwangalie uchekaji wake. Mwanaume akicheka kama Yesu, mbona umecheka? Lakini kuna uchekaji wao. Utagundua tu kuna we fanya utafiti mdogo wangu. Mimi ndo nakwambia. Watu kaa hivi kaangalia dakika 0 utagundua kitu. Unataka gari? Utapata. Jipya.
Sawa bwana, ukienda kule YouTube ukisearch kwenye account ya Niva Super Mario utakutana na content za mzee wa Gubu. Mzee wa Gubu wenyewe ndo huyu bwana kule mjini YouTube pia, lakini pia wana Bongo 24 kama ambavyo tumekubaliana ni time ambao tunatakiwa tukahamishe vurugu zetu kule pia kwa brother Niva, tukaangalia tukaenjoy the way ambavyo anatengeneza maudhui yake kule mjini YouTube.
Mimi hapa.
Mnaitwa Mama na ni Bongo 24 the house for exclusive interviews Uzuri wanajua hilo.
Waambie umeoa. Waambie kama umeoa. Wanajua. Wanajua kama umeoa. Usije kama umeficha kwamba huyu jamani ameoa. Ana mke wake. Tulimuuliza mara tatu, mnataka kweli kuoa? Sasa asija kaanza kutulilia hapa. Oh, ndoa ngumu, ndoa ngumu, ndoa si nini. Sasa hivi anafurahia, oh, ndoa yangu nzuri haina shida.
Bwana, ndoa tamu sana alhamdulillah.
Kinukishe, kinukishe, tulia.
Tusome next time.
Bado ndoa ndo kwanza na wiki ya pili. Bado subiri.
Basi yaishe.
Yaisha kivipi? Unatutambia sisi? Sasa kwa tulioa tukajuta.
So vipi sasa?
Ah, wauliza hata wazee majumbani, hata bani waachane.
Wanangu, till next time. Ciao.